Njoni mumuone alotenda makuu kwangu, namwita Mesia, Mungu wangu asiyeshindwa. Niliyedharauliwa sasa nimemwona kwa macho. Hakika nina ushuhuda, ndiyo maana nimesimama. Njoni mumuone alotenda makuu kwangu.
Kwa hivyo kumbe tumebarikiwa na wageni ambao wamewasili. Kuna wageni wanatoka kanisa jirani, wamesema jina lake kidogo limekanganya ndimi. Sijui ni Heralds kidogo, ndugu yangu.
Nadhani ni Heralds ama tutasema aje?
Heralds Lakini nawaalika tena muweze kuja, muweze kuimba mchungaji anapokuja, si kweli?
Ndivyo.
Njoo sasa, wakati ni wenu.
Haya, hawa Heralds wanatoka wapi jamani?
Wanatoka eneo la Trans Nzoia County. Na ni waimbaji na ni vijana shupavu.
Oh, ni vijana?
Ni vijana.
Nimedhani ni church choir.
Ah, is not church choir.
Aha.
Unapoona wale vijana Kweli kabisa.
Natamani sana kusikia sauti zao.
Angalia jinsi ambavyo wameng'aa kweli kweli.
Naona wameng'ara kabisa.
Yaani wanasema siku ya leo ni siku ya siku. Unajua wengi wamekuwa kiuliza, tumeona kwa mtandao, hey, wameweka maposters ni nini? Wakasema ni lini?
Ni lini? Ni leo.
Tarehe ngapi ndugu yangu?
Leo ni tarehe 6, eh?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7
ikiwa imetimia mida ya saa 6 Majira ya Afrika Mashariki.
Ndivyo. Haya basi tupate wimbo wao kutoka Heralds.
Na Wana Royal Media wanajiita vipi ndugu yangu?
Hawa ni Hillmax Media.
Nafikiri nikija waliniambia ni Hillmax. Mwalimu wangu wa Kiingereza aliponifunza nikiwa shule, nafikiri mimi nilifunzwa Kiingereza jina hilo linasomeka Hillmax Media. Lakini kama ulisoma Kifaransa pia ni hivyo, lakini mimi kizungu changu ni hivyo kweli. Kwa hivyo
Lakini sasa mwenzangu, nadhani mimi nilisoma Kiswahili peke yake.
Oh, Kiswahili eh?
Maana mimi ni Mburundi pia. Tulikuja na ndugu yangu kutoka Burundi. Huko tunajua Kifaransa na Kiswahili na Kirundi peke yake.
Asante. Kwa hivyo siku ya leo tutajifunza mingi.
Ndivyo. Tutajifunza.
Tutajifunza mengi. Tuna solo artist kutoka Burundi.
Ndivyo.
Na sijui Tanzania wapo ama wapo?
Tanzania. Sidhani kama amefika, lakini alisema anakuja.
Lakini pia na mgeni alikuwa anatoka nchi za ng'ambo.
Nchi za ng'ambo.
Kidogo kidogo hali ya anga ikakataa kidogo.
Hali ya anga ikakataa.
Mawimbi yakawa makali. Lakini nafikiri kwenye mtandao tutakuwa tunaona vizuri anapochangiza siku ya leo.
Basi DJ mwenye tulipeleka shule pale Ufaransa, nadhani anaweza kuweka wimbo wake Heralds.
Lakini nafikiri kwa minajili ya school fees akamalizia Kitale Polytechnic.
Hapo hapo. Tulisikie.
Ni nani aliyesadiki habari tulizoleta, na mkono wake Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa ameketi kama mche mwororo, na kama mzizi katika nchi kavu, hana uzuri hata tumaini. Na kama mzizi katika nchi kavu, hana uzuri hata tumaini. Hakika amechukua masikitiko yetu Yesu. Hakika amejitwika huzuni zetu Mwokozi. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Ameshinda, tuko huru kwa kupigwa kwake, sisi tumeokolewa. Hakika amechukua masikitiko yetu Yesu. Hakika amejitwika huzuni zetu Mwokozi. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Ameshinda, tuko huru kwa kupigwa kwake, sisi tumeokolewa.
Amani yetu ilikuwa
juu ya Yesu akituokoa. Hakika amechukua masikitiko yetu Yesu. Hakika amejitwika huzuni zetu Mwokozi. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Shinda tuko huru kwa kupigwa kwake, sisi tumeokolewa. Hakika amechukua masikitiko yetu Yesu. Hakika amejitwika huzuni zetu Mwokozi. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Shinda tuko huru kwa kupigwa kwake, sisi tumeokolewa. Hakika amechukua masikitiko yetu Yesu. Hakika amejitwika huzuni zetu Mwokozi. Ni nani aliye kama yeye? Ni nani aliye kama yeye? Shinda tuko huru kwa kupigwa kwake, sisi tumeokolewa.
Amen.
Amina.
Na hatujaanza shughuli, imekuwa ni kuonjesha ama tunachezesha ndimi kidogo. Kwa hivyo wakati huu naomba nimwalike anayehudumu atuelekeze. Baada ya kumaliza ndio shughuli itaanza vizuri. Nafikiri kuna kwaya ambazo zinakuja zitakuwa zimefika. Kwa hivyo mambo inakuwa sawa. Kwa hivyo karibu mhudumu.
Hamjambo watoto wa Mungu. Hamjambo tena. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali na nafasi siku hii ya leo, na hivyo tunazidi kumshukuru. Yeye amechukua masikitiko yetu vile ambavyo tumesikia. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo tunataka kusikia neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wake ambaye alimwandaa leo ili aweze kuwa chombo. Na hivyo tutageuza mawazo yetu katika vitabu vyetu vya nyimbo za Kristo tuweze kufungua wimbo nambari 10. Tutasimama. Chorister 10.
Kristo wa neema yote, Kristo wa neema yote. 3, sing.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi
Baba wetu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu mwema, wewe ambaye ni tumaini la vizazi vyote, muumba mbingu na nchi na chemchemi za bahari. Asante kwa kutupa kibali hata siku hii ya leo, ili kwamba Baba tuweze Baba kusikia mahubiri kupitia kwa nyimbo. Na hivyo Baba wetu wa mbinguni, hata sasa tunataka kusikia kupitia kwa mtumishi wako neno lako ambalo umemwandaa. Hivyo tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atujalie kuelewa, akitufafanulia Mtakatifu, ili kwamba tuweze kufahamu na kukujua wewe zaidi. Baba, yule anayeenda kutumika kama chombo uweze kumtakasa, unene ndani mwake, na zaidi ya yote unene nasi. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke Mfalme jinsi upendavyo. Maana naomba kupitia kwa jina tukufu la Yesu Kristo aliye pekee upendo wetu. Amen. Kwa hivyo ningependa kualika mtumishi wake Mungu ambaye anaenda kunena nasi, Pastor Mrs. Mbugua, aweze kutupa neno. Ni wangapi wanamkaribisha? Asante, karibu.
Wana na binti za Mungu na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Waadventista wanapenda kurudia hii hamjambo tena. Si vibaya, ni vizuri. Nina furaha ya pekee kuweza kuwa katika kanisa hili. Hakika ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili la Great News. Si ni Great News? Nimefurahi sana. Na sikujua nyinyi ni watu wa ajabu hivi. Wana Great News, hello. Bwana awabariki sana. Mumefanya kazi smart. Si kubwa sana, but it's beautiful. Nimekaa hapo ninaangalia, ninakumbuka kwetu Gatua. Tutajenga lini? Lakini tutawaita mtusaidie, si ndio? Nimefurahi sana kuweza kuwa katika sehemu hii, na ulikuwa ni mpango wa Mungu niweze kuja hapa, nisimame hapa kwa niaba ya Kristo tuweze kusemezana kwa ajili ya uimbaji. Asante kwa waimbaji ambao wamefika. Nashukuru, na wale ambao bado wako njiani wanakuja, tunawaombea waweze kuharakisha ili waweze kufika hapa. Kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tuna wingi wa shukrani kwa ajili ya jina lako ambalo Baba, katika hilo tuko jinsi tulivyo. Tunaliinua na kulitukuza jina lako Bwana, kwa sababu umetuleta mahali hapa kwa ajili ya kuleta utukufu katika jina lako. Tunapoenda kuanza kuzungumza kwa ajili ya uimbaji kupitia neno lako, tunanyenyekea sana miguuni pako tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Ututakase, utujaze na Roho wako, ili kwamba neno lako Baba linapoingia ndani ya mawazo yetu lipate sehemu, litusongeze zaidi karibu nawe, na Baba uimbaji huu ulete utukufu kwa ajili ya jina lako. Uwe nasi sasa hadi tamati, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mimi ni mpenzi wa muziki, hasa nyimbo za Kiadventista. Napenda uimbaji sana. Kuna wakati nilikuwa mwimbaji, lakini mnajua kwa majina mmeambiwa mimi naitwa Ruth. Sijasema jina langu, I'm sorry. Naitwa Ruth Mwangi. Ni mke wa mchungaji Samuel Mwangi Mbugua. Na nashukuru mnaona mnaniita jina kubwa la pastor. Ni sawa, nashukuru kwa sababu mimi ni msaidizi wake. Nilikuwa nasema mimi ni mpenzi wa uimbaji na ninapenda nyimbo. Niliwahi kuwa mwimbaji sana wa kanisa la Amazing. Amazing Discovery. Ilipoanza, ilianza kupitia crusade iliyofanywa pale Railways, nakumbuka na mchungaji Njuguna kutoka Nairobi, na ikafunguliwa. Meanwhile tulikuwa the larger district ya Kitale, Kitale district. Wale wanaweza kumbuka, mnaweza kumbuka. Nikawa mwimbaji pale, lakini kwa ajili ya kutoka district moja hadi district nyingine, nikafika mahali nikachoka. Imagine unaimba, unashika hizi, Ukimaliza unaenda tena kanisa ingine, unaziimba tena, unashika, unaunda uniform tena upya. Tena kabla miaka 2 ijaisha, umeenda tena district ingine. Nilifika mahali nikasema nitakuwa nakaa kama washiriki nikisikiza na kuwa support from behind, lakini ninapenda uimbaji. Uimbaji ni ibada. Wacha niiweke hivyo. Uimbaji ni ibada. Tunapokuja mbele za Mungu na uimbaji, tunaabudu. Mbinguni ni ibada inaendelea na ni uimbaji. Kwa hivyo uimbaji ni ibada na pia uimbaji ni maombi. Mara nyingi nyimbo mnaposikiza, watunzi wanapotunza tunga hizi nyimbo, ukisikiza vizuri utaona ya kwamba mwimbaji lengo lake lilikuwa ni maombi. Kwa mfano, kuna wimbo ninapenda sana inaimbwa, Bwana ninataka hili. Mnaujua huo wimbo? Haya, tuimbe stanza moja. Bwana ninataka
hili
kwa kuwa
nimechafuka
kwa moto au
kwa maji,
unisafishe kabisa, unisafishe Mwokozi, ndani na
nje
kwa moto utakavyo,
ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Asante sana. Mwimbaji anaomba kile anataka kwa Bwana na anasema dhambi ifanye nini? Ife. Kwa hivyo uimbaji tumeona ni ibada, uimbaji ni maombi. Na ndiposa tunapokuwa katika hali ya uimbaji na tunapoweka katika mawazo yetu kwamba uimbaji ni ibada, uimbaji ni maombi, inapaswa tuweze kuwa watu watakatifu. Katika kitabu cha Psalms 40, Psalms 40 verse 3.
Psalms 40 verse 3. Nitasoma kwa Kiswahili. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa yake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Asante sana. Mwandishi wa Psalms anatuambia kwamba katika fungu la 3 kwamba ametia wimbo mpya katika kinywa chake. Huyu ni Daudi na anamtukuza Mungu, anasema praise to our God, many will see it and fear and will trust in the Lord.
Yes.
Kwa hivyo uimbaji ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Katika hiyo Psalms 95 1 to 3, msomaji unaweza kunisomea Psalms 95 1 to 3.
95 mstari wa kwanza. Njooni tumwimbie Bwana.
Njooni tumwimbie Bwana.
Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani. Tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu.
Amen.
Na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema tuje tumfanyie Bwana shangwe. Tuje tumuimbie Bwana, tutoe sauti ya furaha kwa mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake tukimshukuru. Let us shout joyfully to him with psalms. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jinsi ambavyo nimewaambia kwamba ni ibada, uimbaji ni ibada. Tunapokuja katika uimbaji, tunapoimba hapa kanisani, nyumbani, unapoimba kimoyomoyo, elewa ya kwamba uko katika nini? Ibada. Nyimbo za kumtukuza Mungu zinapaswa kuweza kuwa reflection ya moyo ulio safi, uliojawa na upendo wa Mungu na uchaji kwa Mungu, ukilenga kuweza Ingiana na uchaji ambao unaendelea mbinguni. Tunaelewa vizuri Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi amezungukwa na makerubi, maserafi, hata wale wazee 24. Na tunaambiwa ya kwamba kazi yao ni kuabudu. Na unajua wimbo wao ni upi? Mtakatifu, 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 mtakatifu. Hivyo ndivyo wanavyoimba pale mbinguni. Na wacha niwaambie waimbaji wa siku hii ya leo, hakuna vile ambavyo tunaweza kumtukuza Mungu katika uimbaji ikiwa sisi wenyewe hatuna mioyo safi, ikiwa sisi wenyewe tunaishi maisha ambayo si matakatifu. Ili tuweze kumtukuza Mungu aliye mtakatifu, anasema iweni watakatifu kama mimi jinsi nilivyo mtakatifu. Na Mungu kwa huruma zake, Mungu kwa neema yake ametupa ahadi ya kwamba ataweza kutubadilisha ili tunapomtukuza, tunamtukuza tukiwa katika hali ambayo yeye mwenyewe anataka tuweze kuwa kwayo. Katika kitabu cha Ezekiel 36, 26 na 27, msomaji.
Ezekieli 36
26 and 27.
Mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu nyama. 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Amina. Katika kitabu hiki cha Ezekieli, Mungu anatuahidi kutuwekea moyo mpya. Aondoe moyo wa jiwe ulio ndani yetu, moyo wa wanadamu ambao hausikii, ambao haushiki maneno ya Mungu, ambao hautembei katika njia ya Mungu. Atuwekee moyo wa nyama ambao utaisikiza sauti ya Mungu, utakubali roho wa Mungu. Na katika 27 anatuambia ya kwamba mimi Bwana nitaweka roho wangu ndani yenu na kuwasababisha kutembea katika maagizo yangu na kuweza maagizo yangu ndio his judgments. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them. Hiyo ni ahadi Bwana anatuahidi katika kitabu hiki, kwamba ili tuweze kumwabudu katika kweli na katika roho, Mungu mwenyewe anaahidi ya kwamba atatubadilishia mioyo, atupatie mioyo ya nyama ambayo iko tayari kusikia sauti yake. Na mwenyewe anasema atasababisha, he will cause us to walk in his judgments, to walk in his statutes. Kwa hivyo Mungu mwaminifu atatuwezesha. Tunaona ya kwamba nyimbo zinaeleza hali ya uchaji. Songs express devotion. Tunaambiwa ya kwamba nyimbo zinapaswa kuweza kuimbwa ama kuwekwa katika njia ya upendo na kuabudu inapotoka katika moyo ulio safi. Tunaona ya kwamba ili kumcha Mungu katika njia ambayo inapaswa, tumeona katika fungu hilo la Ezekieli. Na tunapata mfano mzuri wa Paul na Silas katika Acts 16:25 kuendelea. Tunaona kwamba hawa watu walishikwa. Na walishikwa kwa sababu gani? Soma.
Matendo ya Mitume 16
25
mstari wa 25. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Asante sana. Hawa Paul na Silas walishikwa kwa ajili ya kutangaza Kristo. Tuelewe kwamba kama watoto wa Mungu, siku zinakuja hapa mbele ambapo pia wengine wetu ama wengi wetu ambao tutabaki tukiwa waaminifu, na naamini ni sisi sote, tutashikwa pia. Paul and Silas walishikwa wakawekwa ndani. Wangapi hapa wamewahi shikwa? Umewahi shikwa na polisi ukawekwa ndani? Mimi nimewahi shikwa. Unajihisi aje wakati uko mikononi mwa askari?
Na especially huko unapelekwa polisi. Yaani unakaa haujui itakuwa vipi. Mnanipata? Kwa sababu especially Kenya ya leo, mnajua vile ilivyo. Kuna wakati niliwahi shikwa nikiwa kazi na nikapelekwa polisi. Tulikuwa na wenzangu kazini. Tulikuja tukachukuliwa tukarushwa ndani ya gari. Straight tulikuwa Kiminini. Tukapelekwa tukakuja tukaletwa mpaka hapa. Ilikuwa by then bado ilikuwa ni constituency moja kabla haijagawanywa. Watoto wangu walikuwa wadogo. Tukapelekwa tukafikishwa. Tulipofika hapo, akili ikaniambia, sasa nikishikwa, watoto wangu wako kwa nyumba. Mtoto wangu mkubwa Dan, nadhani alikuwa around 12 years. Alafu mimi mnajua Mungu alinibariki sana. Nilikuwa nazaa Monday, Tuesday. Hello? Sasa walikuwa watoto wangapi? The eldest 12 years. Alafu baba yao hayuko. Hata hakuwa hapa. Alafu kulikuwa ni wakati ambapo simu hazikuwa. Hello? Nika imagine hawa watu sasa wananishika, waniweke ndani. Watoto wangu itabaki aje? Na that ni roho wa Mungu aliniingia tu akanikumbusha nina rafiki. Kulikuwa na family friend ambaye alikuwa ni CID na nilikuwa najua ofisi yake. Sasa tulipofunguliwa tu hivi kwa gari, gari imeletwa imefunguliwa, inafunguliwa, tukashuka, si kusimama kungoja kuelekezwa. Mwenyewe nilitoka kwa gari na nikaingia direct, kufika hapo kwa OB nikapita straight, na wenzangu vile ninaenda nao wananifuata, na nikaenda nikapanda kwa ghorofa huko juu. Kupanda kwa ghorofa, sasa hao watu wanashindwa hao wanaenda wapi? Juu walijua tunakuja hapa sasa tuingizwe hapa kama mabusu, mnaelewa? Alafu muingie huko. Sasa ni kama roho wa Mungu alikuwa ndani yangu akaniongoza. Sasa tukaenda na nikatembea haraka, na Mungu mwaminifu akasaidia, huyo jamaa akawa yuko. Sasa ilifika hapo nikanock kama nimeingia. Na wenzangu nao walikuwa watatu, wakanifuata kwa upesi, na wale walituleta nao wakafanya nini? Wakaingia wote. Huyu akaniona akaniuliza, Mrs. Mbugua, nini mbaya? Nikamwambia mimi nimeshikwa na nimekuja hapa kukimbilia kwako, ufanye nini? Unisaidie. Akasema kaa chini tusikie. Wale wa kutushtaki wakaja nao wakaketi. Kesi yetu ikasikizwa, naamini usiamini, nikaambiwa niende nyumbani. Nilifurahi sana. Kwa hivyo unaposhikwa unakuwa katika hali ya wasiwasi, hujui kitakachotokea. Lakini tunamuona Paul and Silas wakiwa ndani ya jela na ni usiku wa manane. Nataka kuamini baridi ilikuwa mingi. Nataka kuamini labda kulikuwa na mosquitoes. Hawangeweza kufanya nini? Kulala. Lakini badala ya kufikiria hali yao na vile wameshikwa na vile sasa watateswa na kadhalika, walianza kumsifu Mungu. Walianza kuimba. Nataka kuimagine walikuwa wanaimba, nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana
uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Paul and Silas waliimba, wakaomba, waliimba, wakaomba. Hatimaye nini ilifanyika? Milango ya fanya nini? Mnajua nini hufanyika watu wanapoimba? Watu wanapomtukuza Mungu na kumuinua Mungu, mashetani hubabaika na mashetani hutoroka. Wale ambao walikuwa wamekaa hapo ili kuhakikisha kwamba wako ndani, what happened? Mungu hushuka na malaika wake. Mungu hushuka na uwepo wake. Na anaposhuka, Mungu anakuweka huru. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingi unapokuwa katika stress, usiwaze matatizo yako. Fanya nini? Imba na uombe. Unapokuwa na challenge yoyote ile, imba na uombe. Nini hufanyika?
Mungu hushuka. Mungu hushuka na kuchukua nafasi yake katika maisha yale, kwa sababu katika uimbaji tunamwabudu, katika uimbaji tunamuinua Mungu, katika uimbaji tunamtukuza. Na hakuna kitu Mungu anapenda wakati watoto wake wanamtukuza, wakati watoto wake wanamuimbia, wakati watoto wake wanamwabudu. Mungu hushuka na kuwa na watoto wake. Kwa hivyo Paul na Silas walikuja wakawekwa huru, na kando na kuwekwa huru, tunaona ya kwamba watu, hata askari ambaye alikuwa hapo alirudi kujitoa maisha yake kwa ajili ya Mungu. Na ninaamini wengi waliokuwa wanawasikia na baadaye kuona miujiza iliyofanyika waliweza kumkubali Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo uimbaji ni kuabudu, uimbaji ni maombi. Uimbaji pia unafanya kazi inakuwa ya kufurahia. Kuna clips nimekuwa nikiangalia wakati mwingine ya watu wakilima, sijui nani wameona hiyo. Wanalima wakiimba, na in the process inakuwa ni kama pattern. Wanapoweka jembe na wimbo unasonga, unaona ya kwamba wanafanya nini? Wanafurahia kazi yao. Hata nasi katika shughuli zetu, tunapokuwa katika shughuli zetu, especially ukiwa peke yako, it is good to sing. Ni mzuri kwa ajili ya afya yako. Nyimbo zinakupatia, nyimbo zinaondoa msongo, nyimbo zinakupa raha, nyimbo zinakupa furaha. Mara nyingi nikiwa kwangu, na mara nyingi siku hizi niko peke yangu, wale watoto wangu wa Monday, Tuesday, saa hizi ni wazee, ni watu wazima, they are not there. Niko tu na msichana wangu, na mara nyingi yuko wapi? Shuleni. Ninapokuwa hapo nyumbani, niliamua ninunue speaker ili nikiweka nyimbo kama zenu hizi zenye mnaimba, ninasikia hata nikiwa kule wapi? Kule nje. And in the process pia nami ninafanya nini? Ninaimba na ninasikia vizuri. Wakati mwingine utanipata hata nina march nikiwa peke yangu ndani ya nyumba, na inanipa furaha, inanipa amani. Kwa hivyo nyimbo zinafanya kazi inakuwa nzuri. Nyimbo zinainua, zina inspire. Inapoimbwa kwa njia ambayo inatakikana, nyimbo huinua mioyo. Na nyimbo hizi zinatoa upweke. Kwa nini zinatoa upweke? Nimewaambia tunaposifu uwepo wa Mungu unakuja. You are no longer alone. Umezungukwa hapo na malaika wa Mungu. Vile vile tunaona ya kwamba nyimbo zina umuhimu wake. Nyimbo zina umuhimu wake. Kazi ya uimbaji ni nini? Tunaona ya kwamba sacred music gladden our pilgrim life just as it did to the children of Israel journeying through the wilderness. Nataka kuimagine wana wa Israeli walipokuwa wanatembea katika makundi makundi wanaelekea nchi ya Canaan. Wewe unafikiri walikuwa wanatembea tu hivyo wamenyamaza? Si mnajua walikuwa wanaongozwa na nini? Na wingu mchana, na usiku walikuwa wanaongozwa na mwale wa moto. Hiyo ni uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nao na ndio ulikuwa unawaongoza. Walipokuwa wanaenda katika safari zao, nataka kuimagine ya kwamba walienda wakiimba. Na tunapoangalia wakati wanavuka mto wa, ilikuwa mto gani? Jordan. Miriam aliweka wimbo na wote walimtukuza Mungu. Tunapokuwa tunaimba, tumewaambia mara nyingi nyimbo zetu tunaona watunzi wengi wanafuata Biblia. Kwa hivyo utapata ya kwamba unapokuwa na tabia ya kuimba, hata kuimba kimoyomoyo, maneno yale unayoyaimba yanaingia katika mawazo yako. Na yanapoingia katika mawazo yako yanafanya nini? Munipe wimbo moja ambao unazungumzia ushindi kwa mfano. Halo? Ama turudie ule tulikuwa tunasema, Bwana ninataka hili, kwa kuwa nimechafuka, ufanye nini? Unisafishe kabisa. Ikiwa unaimba huo wimbo and you keep repeating that, do you know that is a prayer? Uko unaomba, and the same time moyo wako unalilia Mungu kwamba afanye nini? Akutakase. Na kwa sababu ni ombi, Mungu anafanya nini? Anakujibu kwa sababu atakutakasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika uimbaji inafanya tunaweza kuwa na kumbukumbu njema katika mawazo yetu, hasa kuhusu neno la Mungu ambalo mara nyingi ndilo tunalotumia katika utunzi wa nyimbo hizi.
Nyimbo huwa zinabadilisha hali ya watu. Kuna watu wabaya, kuna watu ambao ni wa hasira, kuna watu ambao wanakuwa na mawazo ambayo si mema. Unapokuwa katika environment hiyo na uweke wimbo ama uanze kuimba wimbo, tunaona ya kwamba hiyo hali huondoka. Hiyo hali Mungu anaiondoa. Mnapoangalia kama kitabu hicho ni Samuel wa kwanza kumhusu David. Daudi alikuwa anaenda kumwimbia, anaitwa nani? Saul. Saul ilikuwa inafika wakati ambapo roho mchafu anamuingia. Lakini katika Samueli wa kwanza 16:23 tunaambiwa ya kwamba kila mara huyo roho mbaya alipokuwa anamuingia, Daudi alikuwa anachukua nini? Gitaa yake, anaimba, na tunaona ya kwamba moyo wa Sauli unakuwa mzuri. Hapo tunataka kuona nini? Kwamba nyimbo zinaondoa msongo. In short, msongo unatoka kwa shetani. Yeye ndiye anakukumbusha taabu zenye uko nazo, dhambi ambazo umewahi fanya, makosa ambayo umetenda ama umetendewa, anakuweka na ndio unajipata unawaza, unawaza, inakutia stress. Tunaambiwa imba wakati ambapo mambo kama haya yanatendeka. Hebu tuwe na uimbaji katika nyumba zetu, especially wakati familia iko pamoja. Jioni tunapokula, tunapofanya maombi, hebu tuwe na uimbaji. Hebu tuweze kuimba katika shule, wale ambao wako shule, kama tuna walimu hapa, make it a habit to sing with the children. Uimbaji huu hasa wa nyimbo za kiroho unawavuta watu kwa Mungu. Tunapoimba, mawazo yetu yanaelekezwa kwa Mungu, mioyo yetu inaelekezwa kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba uimbaji ni mzuri kuweza kutuweka ndani ya Kristo. Wacha tuweze kuwa watu wa kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu kupitia nyimbo. Wakati tunapitia majaribu, badala ya kuongea matatizo yetu, tuweze kuimba. Badala ya kuongea shida yenye tuko nayo, stress yenye iko nayo, badala utoke uende uanze kumwagia mwanadamu mwenzako matatizo yako, hebu imba na utaona ya kwamba nyimbo hizi zitaweza kukuinua. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba nyimbo huwa zinamfukuza hata shetani. Nataka niwapatie hadithi ya mtu mmoja hapa anaitwa Gideon. Gideon alikuwa wa kabila la Manase. Hiyo inapatikana katika, should be Judges 6. Huyu Gideon, huo ulikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamezungukwa na the Amalekites, na hawa wengine walikuwa wanaitwa nini? Ambao waliwatesa sana. Imagine mnapanda chakula chenu, wakati chakula kimekuwa tayari, maadui wenu wanaingiza punda zao, farasi zao, ngamia zao, ng'ombe na kondoo, zinakula chakula chenu. Sasa wakati mmoja Gideon akiwa amejificha anatengeneza ngano yake, malaika wa Mungu alimjia na akamteua aweze kwenda kupigana kwa ajili ya Israeli. Mnaposoma hiyo kuanzia fungu la chapter 6 mkiendelea mtaweza kuona. Focus yangu iko wapi? Focus yangu iko hapa mahali ambapo Mungu anamwambia Gideon kwamba watu ambao umekuja nao walikuwa 10,000 ambao walitakana waende vitani. Lakini Mungu akamwambia hao watu 10,000 ni wengi sana. Mimi hao sitawahitaji. Akaambiwa awapeleke mtoni wanywe maji. Wale ambao walikunywa maji kama mbwa wakawa hawa ndio watakaopigana. Na wale ambao walipiga magoti kunywa maji kama wameinama wakaambiwa warudi nyumbani. Hawa 300 Gideon aliwagawa katika sehemu tatu. Na akawapatia kwa Kiswahili tutasema nyungu, pitchers. Na akawapatia trumpets. Kuna wale walikuwa wamebeba pitchers, kuna wale walikuwa wamebeba trumpets mkono moja na miali ya moto on the other side. Nataka kuimagine vitu kama vijiti na imewashwa juu. Na upande mwingine wamepewa trumpet. Na hawa wanaenda vitani. Ni vita gani watu wanaenda kama wamebeba matarumbeta na wamebeba miale ya moto? Hello? Vita watu wanaenda aje? Na silaha. Ingekuwa ni mishale, mapanga, vitu kama hivyo. Lakini wamebeba tarumbeta na upande huu mwingine wamebeba miale ya moto. Na wanaenda usiku. Gideon aliwaambia, Tutakapokuwa tunaenda mfanye vile ninafanya. Yeye akaanza kwa kuimba. Akasema nini? The sword of the Lord and of Gideon. Hiyo katika chapter 7 of Judges kuanzia verse 19. So Gideon and the 100 men who were with him came to the outpost of the camp at the beginning of the middle watch, just as they had posted the watch, and they blew the trumpets and broke the pitchers that were in their hands. Badala ya kupigana walifanya nini? Walipiga tarumbeta na wakapasua hizo nyungu. Imagine watu 100 wanapiga tarumbeta na wanapasua nyungu. Nini kili happen? Wale maadui na walikuwa wamelala walishtuka, wakawa confused. Na walipokuwa confused, wakaanza kupigana wao kwa wao, wakaanza kuchinjana wao kwa wao. Mungu hupigana katika njia ya ajabu. Na hii yote ilifanyika kwa sababu walifuata maagizo ya kuimba na kupasua hiyo nyungu. Walipokuwa wanapiga hizo tarumbeta na nguvu, hao walipoamuka wakachinjana wenyewe na wakatoroka. Walipotoroka wana wa Israeli wakawafuata. Mungu akawa amewapigania. Nataka kuambia nini? Wakati unaimba, kambi ya shetani inakuwa confused. Hakuna kitu wanaweza fanya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba uimbaji ni ibada, uimbaji ni maombi. Tunapomwabudu Mungu, Mungu anashuka. Tunapoimba, Mungu anashuka, anakuwa nasi. Tunapomtukuza katika kweli na katika roho, Mungu anashuka, anakuwa nasi. Hebu Mungu mwaminifu aweze kutusaidia, na kama ambavyo ameahidi katika kitabu kile cha Ezekieli 26, 36 kuanzia 26 na 27, kwamba atatuumbia nini? Mioyo mpya, aondoe mioyo ya jiwe ndani yetu, atuumbie mioyo mpya, ili tunapomtukuza katika uimbaji, jina lake litukuzwe. Litatukuzwa ndani yetu, na sauti hizi zitakapowafikia wengine, wengi wataweza kumkubali Mungu. Nyinyi wenyewe ni shahidi juu ya nafsi zenu kwamba watu wengi wameingia kanisani kupitia nini? Nyimbo, kupitia uimbaji. Kwa hivyo sisi kama waimbaji tunapaswa tumwakilishe Mungu katika hali zote, katika jinsi tunavyovaa, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyohusiana na watu wengine. Wacha Mungu aweze kuinuliwa. Wacha Mungu watu waangalie na wasema hakika hawa ni watumishi wa Mungu. Mchana wa leo ninawapa wito kwamba katika uimbaji tuweze kufocus kwa Kristo. Tuweze kumwangalia Kristo ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu. Na Kristo mwenyewe atatupatia sauti nzuri. Kristo mwenyewe amesema hatuwezi lolote bila yeye. Atakapokuwa ndani yetu atatupatia uimbaji mzuri, atatupatia sauti nzuri za kuweza kumtukuza. Na katika hali hiyo kazi yake itaweza kuendelea. Waimbaji mna kazi kubwa, watu wanapenda uimbaji hata kuliko mahubiri. Wanaposikia uimbaji wanavutwa. Hebu tuweze kuwa waimbaji ambao wamekombolewa, waimbaji ambao wanaenenda katika njia ya Mungu, ili kwamba jina la Mungu liweze kutukuzwa. Kwa hivyo tuchunge ya kwamba shetani hapendi uimbaji na anafanya mambo mengi kuhakikisha ya kwamba sauti zetu badala ya kumtukuza Mungu zinaleta mambo ambayo si sawa. Kwa hivyo tuweze kuimba kwa njia ya utakatifu ili kwamba jina la Mungu liweze kutukuzwa. Hebu Bwana aweze kutubariki mchana wa leo. Bwana awe nasi sote.
God is good all the time. God is good all the time. Walai, nimeona nyuso zenu zinatabasamu sana. Kwa hivyo kabla hatujapiga hatua nyingine, ningeomba kabla hatujapiga hatua nyingine, naomba tusimame tuimbe wimbo mmoja ya nyimbo za Kristo. Wimbo moja. Okay. Sijui kwaya ya Great News wapo? Wakuje. Wakuje.
Great News.
Hey, Great News SDA Church Choir.
Waweze kuja.
Ndivyo. Ndio wenyeji hao. Ndivyo. Naona wametengeneza kanisa ikawa safi kabisa. Ehe. Watu wakubwa sana hawa. Unajua nini mwenzangu? Hawa wanakwaya wana sauti nzuri sana.
Za kupendeza.
Ah.
Kwa hivyo tukishamaliza zile kwaya ambazo zimeingia, uniwasilishe ujumbe niweze kuwajua kwaya ambazo zimeingia.
Angalieni nawaambieni, msifanye wema machoni pa wanadamu, kusudi mtazamwe. Maana mkifanya vivyo hivyo, hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maana mkifanya vivyo hivyo, hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Angalieni nawaambieni, msifanye wema machoni pa wanadamu, kusudi mtazamwe. Maana mkifanya vivyo hivyo, hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maana mkifanya vivyo hivyo, hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi ndugu, unapotoa sadaka, usije piga panda mbele zako kama wanafiki wanavyofanya, ili watukuzwe na watu, ili watukuzwe na watu. Basi ndugu, unapotoa sadaka, usije piga panda mbele zako kama wanafiki wanavyofanya, ili watukuzwe na watu, ili watukuzwe na watu. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, Maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki.
Sikiliza tena nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wa kuume usitambue lile ufanyalo na mkono wa kushoto, lile ufanyalo na mkono wa kushoto. Sikiliza tena nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wa kuume usitambue lile ufanyalo na mkono wa kushoto, lile ufanyalo na mkono wa kushoto.
Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki. Basi msiwe kama wanafiki, sadaka iwekeni kwa siri, maombi yawekeni kwa siri, ili Baba yetu atubariki, ili Baba yetu atubariki.
Amen.
Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunazidi kukushukuru na kukuinua. Hii ni siku kuu ambayo uliweza kuiandaa kwa ajili ya uimbaji. Baba, tunaliinua na kulihimidi jina lako. Tunapoanza uimbaji Baba, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Na Baba, shughuli hii ambayo iliwekwa wakfu kwa ajili ya siku ya leo, tunaomba Baba, neema yako na wema wako uweze kuwa pamoja nasi. Bariki waimbaji wote Baba. Na kijana huyu ambaye ana launch nyimbo zake pia, zidi kuwa pamoja naye, muinulie uso wako. Kadhalika na waimbaji wengine wote, wape sauti nzuri. Na zaidi sana Baba, uwaumbie mioyo mipya ili kwamba waweze kutukuza katika kweli na katika roho. Hebu jina lako litukuzwe, uzidi kuwa nasi hadi mwisho, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
God is good all the time. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza imekamilika. Tuingie sehemu nyingine ambayo sehemu tajika. Kwa hivyo kabla tujaenda kwa sehemu tajika, naomba Soul Artist Jaden aweze kuja kwa wimbo. Jaden Zil, karibu, karibu, karibu. Ni kijana mdogo lakini ana umaarufu wa kuimba. Na nilikwambia kwamba leo tunaonekana live ndani ya Hillmax Media kwenye mtandao wa YouTube. Wageni wetu ambao wamekuja nawakaribisha tena, asanteni sana kwa kukuja. Mjihisi mko nyumbani, manake leo ni siku iliyongojwa kwa hamu na gamu na sasa imewadia. Kwa hivyo hili ni kanisa la Kiadventista Great News kwa wale ambao hawajawahi fika.
Nafikiri mimi kufika hapa ni mara ya pili sasa, na bado nazidi kuja. Kwa hivyo tunapokuwa tunasubiri solo artist Jaden, na kuna wale wageni ambao nafikiri wamekuja mwisho mwisho pale, walikuja sijui ni kwaya ipi, mtanijulisha baadaye ili niweze kuwatambua muweze kufika. Asanteni sana.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji wachache. Hivyo muombeni mwenye shamba ili atume wavunaji shambani. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji wachache. Hivyo muombeni mwenye shamba ili atume wavunaji shambani. Enendeni haraka upesi, mioyo ya watu yaning'inia dhambini, uwezo na mamlaka nimewapa. Enendeni haraka upesi, mioyo ya watu yaning'inia dhambini, uwezo na mamlaka nimewapa. Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Haba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Haba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Mcheni Mungu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja. Punde rehema itakoma kabisa, dunia yawayawaya kama sunda. Piga panda ya Injili warejee kwake. Mcheni Mungu, mtukuzeni yeye, saa yake ya hukumu imekuja. Punde rehema itakoma kabisa, dunia yawayawaya kama sunda.
Piga panda ya Injili, mateka wawe huru,
warejee kwake. Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Haba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Haba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Haba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake?
Amen. Kwa hiyo Ruhusu nisome kwaya ambazo zimeweza kuwasili kwa sasa. Nikiona solo artist ambao walikuwa wamealikwa, naona wengi wao wameweza kuwasili, wachache hawajafika, bado wako njiani. Waliofika: Kennedy Koech, Aluse, Zakari.
Check, check.
Tuko na Harry Bells ameweza kufika. Tuko na Fabrice ambaye ametoka nchi ya Burundi. Kwa hivyo watu wa Trans Nzoia tuko na bahati sana, tuko na mgeni ambaye ametoka Burundi na ni solo artist na ameweza kujumuika na sisi siku hii ya leo. Asante sana, asante sana. Fundi wa mitambo kidogo alikuwa amekosea, lakini amerekebisha. Kwa hivyo nilisema wageni ambao wamewasili kwa sasa, haswa wale vijana ambao wanaimba solo, tuko na Kennedy Koech, tuko na Fabrice ambaye nilisema awali anatoka nchi ya Rwanda, tuko na Dadias, tuko na Solman Owili, tuko na Zakari, tuko na Peris Jemo, tuko na Harry Bells. Kwa hivyo mgeni wetu anapojipanga kuzindua rasmi kanda yake muziki, anasherehekea miaka 7 leo hii, anapojipanga, naomba tena yule kijana ambaye anatoka Burundi aweze kutupa burudani ya wimbo moja tunaposubiri waride ambayo itakayotoka nje kuingia ndani ili kufungua rasmi kanda ambayo tuko tunaingoja siku hii ya leo ili tuweze kuifungua na mambo itakuwa sawa. Popote alipo aweze kuja aimbe wimbo moja, na kama yuko mbali, ningependa kualika pia solo Peris aweze kuimba wimbo moja tunaposubiri mgeni wetu sasa.
Haya, baada ya solo artist huyu Peris, tungepata kwaya ya vijana ya Better Living. Naona kwamba wameweza kufika.
Wameweza kufika kweli.
Ndivyo, kama unaweza angalia kwa umati, kwa kwaya zote hao ndio wamevalia sare mzuri sana, wanapendeza sana.
Kwani baada ya kuangalia kwaya zote, Better Living wameng'ara kweli kweli.
Wameng'ara, hey, wameng'ara kweli kweli. Wameng'ara ng'ari ng'ari.
Unajua mwenzangu hapo umenistaajabisha, maanake mimi naangalia nyuso zangu, naangalia ni uniform tofauti tofauti. Kwa sababu sina budi kupinga sana, nitasubiri tu wanapokuja nitaangalia kama wameng'ara kweli ama bado Kwa sasa ni
Wakija utawaona, wakija utawaona. Tumwalike solo artist Peris Ndivyo.
Peris Jemo. Jina la Kiingereza.
Usijione kwamba wewe umebarikiwa kuliko wengine, usijione mwema, uwaone wengine kuwa hafifu na wasiojiweza kwenye kiwango chako. Tabia za kifarisayo weka kando, kiburi chako punguza, vyote ubatili. Umche Bwana aliyekupa vyote na kukufikisha umbali huu. Usijione kwamba wewe umebarikiwa kuliko wengine, usijione mwema, Kiwango chako, tabia za kifarisayo weka kando, kiburi chako punguza, vyote ubatili. Umche Bwana aliyekupa vyote na kukufikisha umbali huu. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Uwe mpole wa moyo pasi kujiinua, kwani aliye juu umngoje chini. Kiburi huzuia mtu kuona makosa na vile vile kuzidi kwa upotovu. Mungu humkweza aliyenyenyekea, kwa Mungu unyofu wa moyo ni kumcha. Uyahesabu yote kuwa bure pasipo uwepo wake Bwana. Uwe mpole wa moyo pasi kujiinua, kwani aliye juu umngoje chini. Kiburi huzuia mtu kuona makosa na vile vile kuzidi kwa upotovu. Mungu humkweza aliyenyenyekea, kwa Mungu unyofu wa moyo ni kumcha. Uyahesabu yote kuwa bure pasipo uwepo wake Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana. Mkristo kamili, jichunguze, jichunguze matendo yako kwanza, usiwaone wengine waovu kurithi ufalme wa mbinguni. Ujengwe zaidi kwa unyenyekevu, usiwe mwenye kujiinua. Hakuna aliye bora na msafi, sisi sote twatafuta uso wa Bwana.
Amina.
Amina.
Wimbo mtamu kabisa.
Na ni mwanzo. Nimefahamishwa kuwa solo artist wote.
Solo artist
wote ambao niliwataja kwa majina.
Waweze kutoka nje.
Na wale ambao sikutaja kwa majina waweze kutoka nje, shughuli iweze kuwa sambamba kwa sasa.
Ndivyo tuwapashe wana walisema ni Better Living.
Better Living.
AY.
Kweli wameng'ara jinsi hapo.
Wameng'ara. Wanajua kuimba.
Na kwenye mtandao je, wanapatikana?
Nadhani wanapatikana, watatueleza.
Sawa sawa.
Ndivyo tutapata nyimbo zao.
Better Living,
Twende, karibu sana.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli katika moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, asiyemtenda mwenziwe mabaya wala kumsengenya jirani yake. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli katika moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, asiyemtenda mwenziwe mabaya wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu mwovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu mwovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia.
Tusichoke katika kutenda yaliyo mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho, na kwa kadiri tuwatendee watu wote mema na jamaa ya waaminio. Na ikiwa kweli mtu awaye yote na halishiki neno letu la waraka, msijihusishe pamoja na yeye, apate kutahayari mambo yake. Na tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho, na kwa kadiri tuwatendee watu wote mema na jamaa ya waaminio. Na ikiwa kweli mtu awaye yote na halishiki neno letu la waraka, msijihusishe pamoja na yeye, apate kutahayari mambo yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu muovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu muovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu muovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, amchaye Bwana huheshimiwa. Hamna hasara mtu muovu akiangamia, ataondoshwa kwa Bwana. Wamchao Bwana wana nafasi kuishi milele, watavikwa taji la ushindi, wameshinda ya dunia.
Yes, amen.
Amina.
Kweli ulikuwa umesema hawa ni Better Living.
Better Living.
Better Living.
Better kabisa.
Unajua uliniambia
hata sauti umesikia ni better.
Kidogo mwalimu wangu. Umenipeleka haraka sana. Uliniambia wewe ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili peke yake.
Better Living kwa lugha ya Kiswahili kidogo ndio niweze kuelewa. Better Living kwa lugha ya Kiswahili vipi?
Nakumbuka nilikwambia kwamba mimi ni Mburundi pia. Burundi tunasoma Kifaransa Na Kiswahili.
na tunasoma Kiswahili.
Kwa hivyo mimi sijui Kiingereza vile. Kwa hivyo sitaweza kukutafsiria.
Labda wenyeji watuambie, si ni kweli?
Naam, naangalia pale nje naona kwamba Wamejipanga.
wamejipanga kweli kweli.
Wamejipanga kweli kweli na naona kwamba wameng'ara kabisa.
Wacha nihakikishe kweli wako sawa ama hawajakuwa
Hakikisha kwamba wako sawa, ndipo DJ ataweza kutupea wimbo Huyu ambaye tulimpeleka shule.
Alafu mwalimu wangu.
Ndivyo.
Haujaambia wale ambao wako nyumbani wanaangalia kwenye televisheni wanajiuliza, je, hapa ni wapi?
Oh, ambao wanatazama kwenye televisheni ya Hillmax Media, hapa ni Great News SDA Church. Ni uzinduzi wa kanda ya nne pamoja na kusherehekea kuidhimisha miaka 7 ya uimbaji kwa solo artist nani?
Pamoja na MC mtarajiwa. MC governor mwenyewe, MC Brian.
Ndivyo.
Anatoka eneo bunge la Maili Saba Kapenguria. Pia ni mwanafunzi wa kusomea chuo kikuu cha Pwani University.
Ndivyo.
Yeye ni mtaalamu au mwandishi wa habari. Hivi karibuni nikiamua mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo kwaya ambazo zimekuja zote nazialika huku nje kwa niaba, yani nawapa ofa waweze kujinyanyua taratibu,
wajinyanyue taratibu,
waje wapange gwaride ndio shughuli ikuwe sambamba.
Wapange gwaride.
Watajuaje tumekuwa YouTube leo?
Watajuaje?
Watajuaje? Na wale ambao wana sura nzuri za kupendeza, lakini nafikiri kila mtu ana sura nzuri za kupendeza,
wote wana sura nzuri,
waweze kunyanyua miguu zao,
na wale ambao wana miguu
waweze kutoka nje, waweze kupiga gwaride nzuri tena sana.
Ndivyo.
Ili waweze kuonekana kwenye mtandao siku hii ya leo.
Waonekane kwenye televisheni ya Hillmax Media.
Pamoja na AKA MC Governor mwenyewe.
Pamoja na MC Shiva.
Shiva.
Ndivyo, najua wengi wameniona kwenye mtandao. Pale WhatsApp, Facebook, pamoja na TikTok. Hawajajuanga Shiva ni nani.